Bosi vipi?
Salama kwema.
Kwema, mbona hujafika mpaka sasa hivi photoshoot ulikubaliana, yani huo umeshafika saa by saa 1 huo umeshafika hapa wewe na mtoto wako kwa ajili ya photoshoot.
Ah, kaka.
Eh, vipi?
Yaani nimetoka kupima juzi tu hapo.
Kupima nini?
DNA, mtoto sio wangu yule kaka.
Eh, sasa mwanangu, una nguvu za kiume unapima DNA ya nini? Yaani sasa bosi, yaani ina maana unataka kusema yani sasa mimi huku unajua nimeshafanya booking haya maeneo ya kupigia picha sio ya kwetu. Nimeazima hapa HM Rental wamenipa space kwa ajili ya kupigia picha, kwa hiyo nimeshatoa magharama hayo. Sasa tunafanyaje ndugu yangu? Yani sasa wewe madini unapimaje DNA sasa yani? Eh?
Hiyo ni juu yako kiongozi. Sina namna tena kufika hapo. Hiyo ni juu yako.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ah, bosi. Hiyo vitu. Sasa wewe fanya basi, jitolee basi kama vile unafanya photoshoot na mtoto yatima.
Kaka, uelewi? Mimi siwezi kuja hapo. Mtoto sio wangu. Napigaje picha na mtoto ambaye sio wangu?
Ah, basi sikia. Tuiaminie Adobe, tuiaminie Adobe. Sikia, njoo ufanye photoshoot, mimi mtoto nitamuedit, mtafanana kama wa kwako.
Kichaa wewe.
Bosi, tajiri.